Kwa jina naitwa Peter Mwashiti. Kwa jina naitwa Peter Mwashiti. Mimi ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Mbarali. Nimeongozana na viongozi wenzangu wa majimbo mbalimbali wa mkoa wa Mbeya kwa siku ya leo kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na uchaguzi wetu mkuu kwenye chama chetu ngazi ya taifa. Tupo hapa kama nilivyosema majimbo mbalimbali, lakini yapo majimbo mengine yametoa uzuru, tunao na wengine wako njiani wamechelewa, mvua zilikuwa zinanyesha leo ndio maana tumechelewa kuanza. Kama watafika nao mtawaona. Waheshimiwa waandishi wa habari, karibuni sana. Sisi tupo hapa kwa lengo moja tu, kuelezea hisia zetu kuhusu uchaguzi wetu. Maana baada ya kutangazwa uchaguzi na watiania kujitokeza kugombea, tulipata simu nyingi sana kwa wanachama mbalimbali. Nafikiri kila majimbo walikuwa wanapokea simu kwa wanachama wao kwenye majimbo. Baada ya kuona hivyo, tulikubaliana kama wawili watatu, angalau tufanye ziara kwenye majimbo huko, tushauriane na viongozi wenzetu. Tukafanya hiyo ziara, tukafanya utafiti, tunaenda na nani kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo tumefanya hizo ziara, tumeenda Chunya, tumeenda Mbeya vijijini, tumeenda Kyela, tumeenda Busokelo, tumeenda Rungwe, tumeenda Mbeya mjini hapa tulipo, tumeenda Mbarali, tumekutana na viongozi wenzetu, tumejadiliana, lakini tumepokea maoni kwa wanachama wa kawaida kabisa mitaani tukiwa kama wajumbe. Baada ya hapo tukatafakari, tukaamua cha kufanya tarehe 21. Ndio maana tumewaita hapa sasa tutoe tamko ni nini tutaenda kutoa tarehe 21 baada ya kujadiliana na kutafakari, baada ya kufanya hizo ziara. Hatuna shida na wagombea wetu. Wagombea wetu wote ni viongozi wetu na tunawahitaji kwa leo na baadaye. Kuwa mwenyekiti, yoyote anaweza kuwa mwenyekiti, lakini yoyote anaweza kuwa akatusaidia kwa nafasi zingine mbalimbali za uwakilishi wa serikali kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo sisi hatuna shida na viongozi wetu. Sisi tunaheshimu maoni yao, tunaheshimu kutiania kwao, lakini tumeamua tufate maoni ya wananchi wanasemaje. Maoni ya wananchi wanasema, kila ukiuliza, ili chama twende pamoja, kisiumbe sana, kinahitaji mabadiliko kwa sasa. Na mabadiliko wanataka sisi wajumbe na wanatuagiza tukamchague Tundu Lissu. Na mimi kama mwenyekiti sitawasemea wenzangu, lakini tulikubaliana kuwa wote tutaenda kumchagua Tundu Lissu, kwa vile wapo nao wataongea wanavyoweza kuongea, lakini tulikubaliana tunaenda kumchagua Tundu Lissu tarehe 21. Sio kwa nia mbaya, sio kwa sababu Mbowe hafai, ila kwa maoni ya watu wanavyoona kwa sasa, wanahitaji kwenda na mwenyekiti wa aina kama Lissu baada ya kusikiliza vipaumbele vyake alivyovitoa 7, vikiwemo mabadiliko ya katiba ya chama chetu. Na kweli katiba yetu ina mapungufu mengi sana, inatuletea shida, lakini ikiwemo kwenye ukomo wa uongozi kwenye chama chetu. Hili nalo wananchi wamelipokea kwa furaha kabisa, ndio maana wanamhitaji Tundu Lissu. Lingine, sisi kama wajumbe tunarudia kauli ya hata ya Mheshimiwa Heche ambaye naye tutampa kura. Naye tutampa kura kukitengeneza chama chetu, Kuwa tuache kuwabagaza viongozi wetu, tuache kuwatukana kwenye mitandao. Vijana waache, wawaachie wajumbe, wataamua, waliwaamini, wawawakilishe kufanya uchaguzi, wasiwatukane wagombea. Waache sisi wapambe, tusije tunasema tunamchagua Lissu, tusije tukaanza kumchafua Mheshimiwa Mbowe. Ana heshima kubwa sana kwenye chama hiki na tunaendelea kumpa heshima na ataendelea kuwa na heshima kama walivyosema akina Nyerere kuwa na busara, na zile busara sasa walizosema akina Nyerere na Ntobi kuwa anazo, tunataka tuzitumie sasa kama mshauri, awe anashauri viongozi wake atakao kuwa amewaachia madarakani, na tunazihitaji na tutakubaliana kabisa na busara hizo, na naamini akiwa pembeni ataendelea kutushauri sisi ambao tunakiendesha hiki chama, akiwemo mwenyekiti wa chama na makamu wake na kamati kuu yote, ambaye yeye atakuwa mjumbe wa kudumu kwa mujibu wa katiba yetu.
Jina mimi naitwa Ande Jona Mkiamba. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Busokelo. Pia mimi ni mpiga kura halali katika uchaguzi ambao tunatarajia kufanya tarehe 21 mwezi huu wa kwanza 2025. Ndugu waandishi wa habari, tumekusanyika mahali hapa kwa kauli moja tu. Uchaguzi wa tarehe 21 ni uchaguzi muhimu sana kwa demokrasia yetu ya Chadema. Kwa tumekusanyika hapa kwa sababu ya kwamba tukaondoke na nani. Ni nyakati za kubadilisha kiongozi mwingine. Tunaongea hivyo hatuna nia mbaya na kiongozi ambaye yupo madarakani. Mheshimiwa Mbowe kwa heshima yake amefanya vizuri sana kazi ya chama, lakini unafika muda wa ukomo kwamba sasa wapokee wenzangu. Sifa ya kiongozi bora ni kutengeneza pia kiongozi ambaye anaweza kavaa viatu vyako. Kwa ndio lengo kubwa ambalo tunataka tarehe 21 Mheshimiwa Lissu akavae viatu vya Mheshimiwa Mbowe. Kama alivyoongea mwenyekiti wangu aliyetangulia, wanasema wengi wape maoni ya wananchi, maoni ya wanachama wa Chadema huko chini ambako tuko, kwa sababu sisi kama viongozi wa majimbo ndo tuna wanachama huko, tuna jamii huko. Maoni ya watu ndo tunakusanya. Kwa kweli wanasema tunaombeni Mheshimiwa Tundu Lissu akavae viatu vya Mheshimiwa Mbowe kwa nyakati hii, kwa awamu hii tarehe 21 mwezi huu 2025. Kwa ni muhimu sana uchaguzi wa tarehe 21. Waandishi wa habari, kama nilivyoongea hapo awali kwamba tarehe 21 hiyo nadhani Mungu yuko upande wetu, na tumekaa hapa kwa tamko moja, na tumekaa hapa kwa niaba ya wenzetu, na hivi tulivyokaa sio kwamba sisi ndio tunatosha. Wenzetu wengi tu wapo huko, lakini wametoa udhuru. Kwa na sisi kama mwenyekiti, kama mwenyekiti wa jimbo la Busokelo, bado nitazungumza kwa niaba ya wananchi wa Busokelo kwamba dhamira ya uchaguzi wa tarehe 21 ni kwamba tunataka tukaondoke na Mheshimiwa Tundu Lissu. Pia waandishi wa habari, tumeona tikitaka ambayo inaendelea, harakati ambazo zinaendelea. Nadhani kuna kitu kimejitengeneza tunaita makambi. Sisi kama tuko kambi la Mheshimiwa Tundu Lissu, kuna wengine wako kwenye kambi la Mheshimiwa Mbowe. Lakini tunapoomba kula, kwa sababu sisi kama wapiga kula, afu sisi ndio tunaanza kuombeana kula, kwa sababu wagombea wako makao makuu kule. Lakini cha ajabu sana utakuta mimi kama mpiga kula naanza kumlaumu mpiga kula mwenzangu kwamba kwa nini unataka kumpigia mtu fulani. Kidemokrasia tunakosea, kwa sababu mgombea inatakiwa ndio alaumu kwamba mwenyekiti fulani, kwa nini unampigia mtu fulani. Lakini haiwezekani kama wote ni wapiga kura tunaanza kulaumiana kwamba kwa nini unaenda kumpigia mtu fulani. Demokrasia hapo tunakuwa tunaikosea. Kama wote ni wapiga kura, kila mtu ana uhuru wa kumchagua kiongozi ambaye anamtaka. Ndio demokrasia ambayo tunataka kwa sasa. Kwa sasa hivi ni muda wa kujipambanua. Najua sasa hivi tunaongea na vyombo vya habari hapa, tuko live kabisa. Tutaanza kuonyeshana vidole kwamba fulani yuko kambi fulani. Sasa huyo kama mtu atalaumu atakuwa sio kiongozi bora. Kama kiongozi bora ni yule ambaye anajipambanua na anatafakari kwamba mimi nilichaguliwa. Sasa subiri, kama ni wakati wa kumchagua kiongozi mwingine, lazima tuna uhuru wa kuchagua. Kwa mimi kama mwenyekiti wa jimbo la Busokelo, ionekane kwamba mtu anasema Kwa nini nataka apigiwe mtu fulani wakati mimi nishapigiwa kura? Kwa pia mimi hapa kama mwenyekiti wa jimbo la Busokelo pia nina haki ya kumchagua kiongozi mwingine ambaye namtaka mimi kwamba atuongoze katika jimbo, katika nchi yetu ya Tanzania kwenye chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana na asante sana na Mungu atubariki sana. Nadhani uchaguzi wetu utakuwa salama salimini tarehe 21 na tunaenda kushinda kwa kishindo kwa tathmini ambayo tunayo nchi nzima na Busokelo nzima na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Asante sana na Mungu atatubariki sana.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya njema, ametupa nafasi ya kuona mwaka mwingine tena. Nimekutana na wenye viti wenzangu, makatibu, wajumbe, wako salama. Hilo ni jambo pia la kumshukuru Mungu sana, kwa kuwa ametupa nafasi hata ya kuwaona waandishi wa habari leo mna afya tele, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi niseme kama mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC, tumefanya research na wanachama wangu kutoka kwenye jimbo langu la Mbeya vijijini. Watu wengi sana wanamkubali Tundu Lissu. Lakini awali ya yote kabla sijaenda huko niseme Mheshimiwa Mwenyekiti Philemon Mbowe ni mwenyekiti ambaye amefanya vizuri kwa kipindi kirefu sana. Hatuwezi kubeza mambo yake aliyoyafanya. Amefanya vitu vizuri kwa kutusapoti, hasa kwa sisi ambao ni wanawake. Ametusapoti sana kwenye majimbo yetu. Amekuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote, na chama chetu kinaamini katika demokrasia. Siwezi kusema yeye aondoke. No, tunaenda kushindana kwenye sanduku la kula, na ndio demokrasia yenyewe. Ukitaka kuonyesha demokrasia, huwezi kumwambia mwingine aachie nafasi na mwingine aende akapite bila kupingwa. Chama chetu kinaamini katika demokrasia na imani tunakwenda kushindana kwenye sanduku la kula. Lakini nimesimama kwa niaba ya jimbo la Mbeya vijijini. Jimbo la Mbeya vijijini wanaamini katika Tundu Lissu. Na niseme tu, mkoa mzima wa Mbeya kula tumezishika na ziko salama, na tuwaambie Team Mbowe tunakwenda kuwasafisha. Yaani mkoa mzima wa Mbeya hakuna kula hata moja. Kama mnajidanganya kwa kupiga picha na sisi kwa kusema labda kula zipo, hapa Mbeya hakuna kula ise. Kula Mbeya hakuna hata moja. Kula zote zipo kwa timu Tundu Lissu kwa sababu tumefanya research na sisi wenye viti ndio tunaoishi na watu kwenye makata huko. Kwa anapoibuka labda kiongozi wa mkoa wa kanda, yeye hana machungu. Tunaopata machungu, tunaolaumiwa ni sisi ambao tunaishi na viongozi wa makata huko chini. Na ndio tunajua maumivu ambayo tunapitia. Gharama tunazopitia kujenga chama huko chini sio mchezo. Na niwaambieni ukweli, hiki chama kila mtu anajenga chama kwa gharama yake. Wengine wanajenga chama wamekufa, wengine wanajenga chama wako magerezani, wengine wanajenga chama kwa gharama zao. Yaani kila mtu anajenga chama kwa namna anavyojua yeye, kwa muda wao wameutoa muda kama hivi ambavyo tuko hapa. Wameacha shughuli zao, lakini wako tusikiliza hapa. Kwa mimi niseme mkoa wa Mbeya, mnarudia tena, mkoa wa Mbeya Team Mbowe hawana kula hata moja. Labda zinaweza zikabaki labda zinaweza zikabaki kula mbili au tatu. Lakini niseme kula zote ziko salama na zinalindwa na Mungu atazilinda pia, na tuko imara kuliko jana. Kwa hiyo tu tukwambie mwenyekiti wa mkoa, ulisema mkoa wa Mbeya una kula zote za Mbeya. Sisi ndio wenye viti na makatibu wako hapa na wajumbe, na wengine hawajafika wapo kwa sababu ya changamoto. Tukwambie tu mwenyekiti wa mkoa kwamba mkoa wa Mbeya kula huna baba, jipange. Sisi tarehe 21 tunakwenda kushinda, tunarudi na Tundu Lissu tumembeba mabegani. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Mbeya, na mkoa wa Mbeya sio mkoa wa mchezo wa kuufanyia mzaa mzaa. Ni mkoa ambao uko imara, uko strong. Ni mkoa ambao una wenye viti wanaojitambua kama sisi. Yaani tunaojitambua, tunaojielewa. Kwa hiyo kaa vizuri na watu wa mkoa wa Mbeya, hasa viongozi tuliopo hapa. Kwa hiyo tusichukuliane poa. Tusichukuliane poa kabisa, tuheshimiane, sisi tunapendana. Nachoomba tu lugha za kashfa huko mitandaoni hatuzihitaji. Wale wote ni viongozi wetu, wote tunawapenda. Kama mfano mimi nimesema Mbowe amenijenga sana, amenisupport sana mambo mengi sana ambayo siwezi nikayasema. Lakini kwa sasa nimeamua kuwa Tundu Lissu na ni kuwa kambi yoyote. Mtu unachagua, ni maamuzi yako wewe, unatamani wewe leo ukakae kambi ipi. Ndio maana hata ukienda kanisani kuna timu shetani, kuna timu Mungu, kuna watu hawamwabudu Mungu, kuna watu wako kwa shetani, zote hizo ni timu. Hasa kama sisi mkoa wa Mbeya tumechagua kuwa timu Tundu Lissu. Na niwaambie tu tuko imara. Hatubabaiki kwa hongo wala kwa rushwa. Nimesikia watu wanasema tunatamani tukamuone Jetu. Labda Getu ndio yuko imara kwa sababu wameshikashika vikula kula fulani.
Hao wenye viti wote wanajitambua, hakuna mtu ambaye hajitambui. Tuna makatibu wanaojitambua, tuna wajumbe wa mikutano mikuu, na ni kipindi hiki tumepata viongozi ambao wako strong, tuko imara kuliko jana. Kwa hiyo hatuteteleki. Sisi tarehe 21 tunarudi na Tundu Lissu huku Mbeya, na nafikiri ataanza Mbeya vijijini kuanza mkutano wake wa kwanza kwenye jimbo la mwanamama Superwoman, mwanamke ninayeweza, mwanamke niliyeshinda vijiji na vitongoji. Kwa hiyo hakuna mtu wa kunibabaisha wala wa kunitisha. Yaani sijamuona mtu wa kunibabaisha. Kwa hiyo wajipange sawa sawa hiyo tarehe 21 namna tutakavyorudi. Mimi niseme niwashukuru hawa waandishi wa habari, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Asifiwe Gibson Mwambwile, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Rungwe, ambayo inaongozwa na majimbo mawili, jimbo la Busokelo na Rungwe. Ina jumla ya wajumbe 8 wilaya ya Rungwe, na katika wajumbe 8 nimezishikilia kura 7 ambazo ndo za kwetu timu Tundu Lissu, na katika uchaguzi huu tunaenda kushinda Tundu Lissu. Na katika mkoa huu tumezunguka mkoa mzima kuwafikia wajumbe wote wa mkoa huu wa Mbeya. Tuna kura nyingi sana, timu Mbowe hawana kura. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi ambao tunaongozwa na mwenyekiti wetu ambaye ndo Tundu Lissu, tunaenda kushinda uchaguzi wa tarehe 21. Kwa hiyo nawahakikishia waandishi wa habari kwamba tuko salama. Wengine kazi yao ni mitandaoni na kusema ukipiga picha na mtu eti ndo kura ya kwangu, lakini sisi tunawahakikishia kwamba kura za Lissu ziko salama na tunaenda kushinda viti ya uchaguzi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Yohana G. Mpamba, wengi uniita Mkotoni, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, jimbo la Lupa, wilaya ya Chunya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tangu tumeanza hili zoezi la kuratibu kura zetu, kura za Mheshimiwa Lissu. Niwashukuru kwanza ndugu zangu wajumbe ambao tumeweza kuungana nao katika eneo hili hapa, lakini tumekuja kwa sababu moja, tufanye tathmini. Tulishindwa kutoa kauli zetu mapema kwa sababu awali tulimsikia Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa ndugu yetu Masaga Pius Kaloli aliweza kuwasemea wana Mbeya akisema kwamba Mbeya inakwenda na Mheshimiwa Mbowe, na kwa sababu akataja sababu ambazo aliziamini yeye. Lakini na sisi tukafanya tathmini kama wajumbe walio ndani ya mkoa wa Mbeya, majimbo yote 7, tukasikiliza, tukafanya tathmini zetu, tukawasikiliza wananchi wetu ambao tunawaongoza, ambao tunashirikiana nao kukijenga chama. Tukasema sasa sio vema tuje tufanye sasa na sisi tathmini na tutoe kauli ya pamoja kwa kuwapa matumaini wale ambao wametutuma mbele yetu ambao ni wanachama pamoja na wananchi kiujumla. Na kanusha usemi wake kwamba Mbeya tunamuunga Mheshimiwa Mbowe kwa pamoja. Hilo si kweli. Tuliopo mkoa wa Mbeya wenye majimbo 7 unawapiga kura 27. Katika wapiga kura 27 sisi tumeshajifanyia tathmini yetu, tumejua jinsi tulivyoungana, kura za Mheshimiwa Lissu zipo za kutosha. Na sababu ambayo imefanya mpaka waweze kumuunga Mheshimiwa Tundu Lissu, wanachama na wananchi kwa pamoja, wapenda mabadiliko na wapenda haki, ndio waliotupa msukumo mkubwa wa kusema tuweze kumpambania Mheshimiwa Lissu na tuhakikishe tarehe 21 tunarudi na jina la Lissu. Wakatajia sababu zao. Tumekuwa tumekijenga chama kwa wakati mgumu sana huku kuanzia huku chini. Kwa sasa hivi chama kilipofikia hatuwezi kusema hiki ni chama cha mtu mmoja. Hiki ni chama kwa sasa ni cha jamii, na ndio maana tunaweza kushirikiana kwa pamoja na hata sasa tunaweza tuko hapa. Lakini pia nitoe upotofu huu ambao uliendelea kwamba kusema wale watu ambao wanamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba ni watu waliotumwa na Chama cha Mapinduzi. Hiyo si kweli. Tuliopo hapa akatoa mfano kwamba kwa sababu Tundu Lissu ni rafiki wa Mheshimiwa Msigwa, lakini hiyo haihusiani na hayo. Sisi hatua sio nanili yetu. Tukiangalia hapa tuliopo Hatupo kwenye mambo ya ukambi, si ukambi, si Usigwi na si mkambi Msigwa au mkambi ya mtu fulani ambao kwa sababu ilikuwa hivyo. Hapana, ni wapenda mabadiliko na wamesikia sauti za wananchi huko nje. Kiufupi, kwa jimbo langu mimi la Lupa na kata ninaloongoza kata 20, nimepigiwa simu na wanachama wote na kata zote. Nilianza kwa kuwauliza twende na nani, lakini kabla sijafikia hivyo wakaanza kutupigia simu na kutupa mwongozo sahihi wao ni kipi ambao wanamtaka. Mheshimiwa Lissu ndio sauti ya watu na ndiye wanamtegemea kwa kila jambo. Hivyo na sisi tumesema hivi, wana wa jimbo la Lupa, wana na watu wa maeneo mengine, majimbo mengine ambao kimsingi viongozi wao wameshasema, ambao wanawawakilisha, tupo mstari wa mbele, hatutaweza kuwaangusha tarehe 21. Hatutakubali kulishwa matango poli, maneno ya kwamba Mheshimiwa Lissu akiingia atakwenda kukipeleka chama kwa namna hii. Hapana. Mimi nimejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka 2009, lakini awali tangu hapo nilikuwepo tangu mwaka 2004, 2005 nikiwa tu mwana Chadema, nikiwa mwana mpinzani, mwana mageuzi nisiyekuwa na kadi aina yoyote. Mwaka huo ndio nikawa nimejiunga. Kwa hivi leo ukiniambia kwamba tunaomuunga Lissu basi ndio tumetumwa na CCM, mimi naomba wao ndio wajitathmini kwanza na hizo kauli zao ambazo wanazitema. Lakini jambo la pili, tunatimiza demokrasia. Chama chetu ni cha demokrasia na katiba yetu iko wazi, inaeleza misingi mizima ya uchaguzi. Kwenye uchaguzi katika hivi, kwa sababu tunatimiza demokrasia, lazima makambi yatokee. Yakishatokea, kwa maana kwamba kuna kambi ambayo tamuunga Mheshimiwa Mbowe, kuna kambi tamuunga Mheshimiwa Odero, ndipo kambi ambalo tamuunga Mheshimiwa Lissu. Kwa tuko hapa kwa niaba ya wanambeya, tumejikusanya pamoja ili tuweze kutoa tamko kauli ya kwa pamoja ya kumuunga Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunasema wanambeya kiujumla au wanalupa na maeneo mengine pamoja na Watanzania wengine ambao wanatamani Mheshimiwa Lissu awe kiongozi, sisi kama Mbeya hatutawaangusha. Wanalupa hatutawaangusha kwa sababu wawakilishi wao wote watatu wamejizatiti kwenda kumpigia mheshimiwa, wamejizatiti kwa dhati kututuma sisi tukampigie kula Mheshimiwa Lissu. Hatutawaangusha hata siku moja. Lakini upande wa pili tumeona, tumesikia minong'ono huko nje wakisema kwamba wataleteni, atashinda Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ana fedha. Ni sawa, fedha Mbowe anazo, hatuwezi kukataa kwa sababu ni mfanyabiashara. Lakini na sisi pamoja na ubangazaji wetu ndipo tumetufikisha hapa chama. Mimi ni mfanyabiashara of course, kwa upande wa Chunya, mjasiriamali. Nimeanza kukitumikia chama hiki tangu kama nilivyosema, nikiwa ni mjasiriamali. Napoteza muda wangu kwa ajili ya kukijenga chama, tukiamini tutaungana kwa pamoja, mwisho wa siku tufike tamati ya kushika dola. Kwa misingi gani? Unaweza kwa mfano sisi wa upande wa majimbo. Upande wa majimbo tunaenda, unaweza kutoka hapo ukaenda kwenye kata nyingine. Kwa mfano wilaya yangu mimi na jimbo kutoka makao makuu ya chama kuipata jimbo kata nyingine ni kilomita zaidi ya 260. Tumefanya kazi hizo kuandaa wagombea, tumefanya kazi hizo kujenga chama, lakini fedha zinatoka mifukoni mwetu, lakini pamoja na wadau ambao wanatuunga huko nje, ambao leo hii tunawaomba na wanatusapoti, lakini hivi leo tunaweza kupewa maneno ya kashfa kwamba chama bila pesa za mtu fulani hatuwezi kusonga. Lakini tumefika hapa kwa sababu ya michango mbalimbali za fedha za wanachama mbalimbali na wadau tofauti tofauti. Tukichangiwa 1000, 5000, unaweka mafuta, unasonga mbele, unajenga chama. Lakini pia niseme, naweza katoa mfano mfupi. Kwa mwaka huu tuliofanya uchaguzi wa 2024, tumetoka kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wangu mimi binafsi ametumia fedha zisizopungua zaidi ya milioni 3 ni kwa ajili ya kukijenga chama. Lakini kwa sababu amefanya hivyo na hizo fedha amezitoa, si kwa sababu atarudishiwa, hakuna, inakuwa imeshatoka. Kwa hiyo utasemaje huyo mtu hajajenga chama, hajakipambania chama? Amekipambania chama kwa namna yake. Hakuna mtu ambaye hajapata nani maswaibu makubwa kwenye chama hiki, na wanapambana kwa staili hiyo wakiamini kabisa upande wa mabadiliko na umizo na mateso ambayo yanatokana upande wa nini, upande wa chama kingine. Mimi niwatie moyo ndugu zangu wabangaizaji wenzangu, tusichoke, tuendelee kupaza sauti, lakini tunaamini kabisa freedom is coming.
Kwa majina yangu naitwa Isaac Julius Mombona, niliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Busokelo uchaguzi wa 2020 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu waandishi, na mimi niko hapa kwenye hii press conference siku ya leo nikiwa ni timu Lissu. Niko hapa Kwa sababu ni mmoja wanao organize wapiga kura wa kwenda kumtafuta mwenyekiti mpya wa chama chetu ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Na mkoa wa Mbeya tuko vizuri, tuko vizuri sana, sio kidogo. Tunamhitaji Lissu kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu ni mtu jasiri. Mheshimiwa Tundu Lissu ni mtu aliyenyooka. Mheshimiwa Tundu Lissu amebeba matumaini ya Watanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania ambao tuko kwenye zama ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya miaka 60. Lakini pia ukiangalia vipaumbele vyake baada ya hotuba yake, vipaumbele alivyoviweka Mheshimiwa Tundu vinaashiria kiongozi bora kabisa mwenye malengo ya kwenda kuifanya taasisi hii kuwa ni taasisi bora, kwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi na hatimaye kushika dola. Ndugu zangu waandishi wa habari, chama chochote kile duniani chenye malengo ya kushika dola ni lazima kiwe na rasilimali watu na rasilimali fedha. Mheshimiwa Lissu amesema wazi, hajaficha. Fedha za chama ambazo zinapatikana ni lazima zishuke huku chini ili kuendesha shughuli za chama. Ni aina ya kiongozi pekee ambaye anathamini wapiga kura wako huku chini. Mimi nikiwa mmojawapo wa watu ambao wamefanya grassroots, walikuwa saiti kwa sababu nilikuwa mgombea. Nafahamu mazingira ya jinsi ya kuendesha chama na kampeni hizi huku chini ambako ndo kuna mtaji wa chama. Kwa hiyo hoja nyingine ni swala la katiba mpya. Waandishi wa habari, mtakumbuka nchi yetu iko kwenye mkwamo mkubwa wa katiba mpya ili tupate uchaguzi huru na wa haki. Mheshimiwa Lissu amesema kwa kushirikiana tutaenda kuhakikisha tunapata katiba mpya ambayo ni tunu ya taifa lolote ambalo linaendelea duniani kiuchumi, kisiasa na kijamii. Katiba mpya ni mwarobaini wa matatizo la taifa maskini. Katiba mpya ni mwarobaini wa uchaguzi huru na wa haki, kwa sababu tutapata tume iliyo huru. Achana na tume hii ya Samia Suluhu Hassan iliyotoka mfukoni mwake, alafu anasema ni tume huru kuwadanganya na kuwalaghai wa Tanzania. Tume huru haiteuliwi na mtu. Tume huru inakuwa ni tume huru ambayo ni ya taifa. Tume huru inahusisha vyama vya siasa, mashirika ya kiserikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa dini, ndio inaenda kusimamia uchaguzi. Hatukuwezi kuendelea na mateso ya kusimamiwa uchaguzi na CCM.
Kwa jina naitwa Sada Atiki, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Kata ya Manga, ambao tumebeba maoni ya wanachama kuanzia kwenye misingi yetu, matawi mpaka kwenye kata zetu. Kiukweli kwenye jimbo hili la Mbeya mjini, kama mkazi wa Mbeya mjini na mkazi wa mkoa wa Mbeya na kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa maana ya Nyasa, watu kwa kweli wanamhitaji Lissu. Ukipita masokoni wanasema tunaomba mtuletee Lissu, msipotuletea Lissu msije mkaomba michango kwa sisi wadau. Ukienda kwa wanachama kwenye matawi wanalia na Lissu kulingana na mfumo wa kisiasa uliopo kwa sasa. Mfumo wa kisiasa kwa sasa umekuwa mgumu mno. Watu wanahitaji tumaini jipya, angalau liende likawauishe watu waliokata tamaa. Tunaamini Lissu ni tumaini jipya ambalo linaenda kuleta muunganiko hususan kwa watu waliotengana na kukata tamaa. Na ndio maana unaikuta leo Mbeya au leo kanda ya Nyasa, kwenye uchaguzi uliopita wa kanda, kuna watu walikuwa wanamuunga mkono Msigwa, kuna watu walikuwa wanamuunga mkono Sugu, lakini ni zile timu zote mbili kupitia tumaini la Lissu zimeungana leo. Tunawakuta wale waliompigia kura Sugu leo wanamtaka Lissu, kuna waliompigia kura Msigwa leo wanamtaka Lissu. Kwa maana Lissu amekuja kuwa tumaini la wanambeya, tumaini la wananyasa, tumaini la wanambeya mjini. Ukienda kwenye makata humo watu wanakasirika, na viongozi wa jimbo hili wanajua, wanajitoa ufahamu leo kutuletea hamasa kuvuruga presi hii. Tulikuwa tuna kikao cha tathmini juzi kati hapo kanda, walisema viongozi wa makata, mkituletea mtu tofauti na Lissu msituite kufanya kazi za chama. Kwa hiyo kama wanachama wanasema maneno hayo, wanaona Lissu ndio tumaini jipya. Tunaomba wajumbe wa mkutano mkuu au baraza kuu, katuleteni maoni wanayoyataka wananchi au wanachama kuanzia ngazi za matawi, misingi na hata kata. Maana nyinyi viongozi wajumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu, Nyinyi peke yenu watatu, sio chama kwa maana ya majimbo yetu. Wanachama mmewaacha huku nyuma, wao wamebeba matumaini kwenu. Kwa hiyo tunaomba nendeni na matumaini hayo ya wanachama na wananchi kwa ujumla, ili kuondoa udhaifu wa Chama cha Mapinduzi, ni kuleta tumaini jipya kwenye chama chetu.
Wewe umesema unamuunga mkono Lissu. Nini ya pengine kilikuvutia zaidi kwa kati ya sera za Lissu ambazo amesema?
Mimi katika sera za Lissu zilizonivutia, kwanza ukomo wa viti maalum. Nilikuwa viti maalum. Nasema ukomo wa viti maalum kwa sababu nilikuwa viti maalum kwa muda wa miaka 5. Nilipokuwa kwenye lile baraza, hakuna mtu anaitwa viti maalum, tunaitwa wajumbe wa baraza. Hoja zinazochangiwa kwenye kabrasha tunachangia wajumbe wote viti maalum na waliochaguliwa kwa pamoja. Na ndio maana mimi Sada Atike 2020 sikutaka viti maalum, japokuwa nilijaza fomu hiyo, lakini niligombea kata. Japokuwa nilienguliwa kukatwa yale majina 16, nilikuwa mmoja wapo katika kukatwa. Nilisimama kama mwanamke kwamba mbona tukienda kule kwenye baraza tunatoa maoni sawa, tunachangiwa mjadala sawa, tunaona unaweza kukuta mimi viti maalum naichangia hoja vizuri kabisa kuliko diwani aliyesimama ambaye ni mwanaume. Nikasema kama mwanamke nitasimama kupambana. Kumbe mimi nikipambana kugombea kata na mruhusu mwanamke mwenzangu kureplace nafasi ambayo mimi nilikuwa viti maalum. Kwa hiyo mimi naungana mkono na hoja hiyo, imenivutia ya kutokudumu. Tumeona huko juu wabunge zaidi ya vipindi 4 viti maalum wapo na wanahitaji tena wawepo. Wapo walikuwepo vipindi zaidi ya 4 au 5, lakini wanahitaji tena waendelee kuwepo. Lakini kuna wanawake wengi wamezaliwa kwenye chama hiki ambao pia wanahitaji wakaliplace zile nafasi. Kwa hiyo viti maalum vinatupa funzo kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili twende tukagombee kata, tukaleta ushindani wa usawa kati ya wanaume na wanawake kwenye kata zetu, viti au kwenye majimbo yetu, na tuwapishe wanawake wenzetu waweze kupata fursa hizo. Hicho kilinivutia.
Mimi naitwa Ruben Mwasile, ni mwenyekiti wa kata ya Nsalala Mbalizi, natokea jimbo la Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya. Maoni yangu ni haya. Sikutegemea kufika kwenye conference hii, nilikuwa kutafuta maoni katika mji wa Mbalizi kujua ya kwamba ni nani je atakayetuvusha kwa mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaokuja. Wananchi wameniambia kwamba wanayemtaka wanamtaka Mheshimiwa Antipas Lissu ndiye awe mwenyekiti. Imenigharimu kuondoka Mbalizi kuja mjini kwa ajili ya kutoa maoni yangu na mimi pia. Hivyo basi, kama sisi wanachadema nchi nzima, popote tulipo, endapo tunahitaji mabadiliko hapa tulipo na kwenda mbele, tunahitaji kumchagua Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Vinginevyo kama tutashindwa kufanya hivyo, baada ya uchaguzi huu, maono yangu yananiambia utakuwa ndio mwisho wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Watu wamesema mkileta mtu nje na Antipas Lissu, sisi tunaondoka na hiki chama, tunawaachia hicho na huyu mtu tutakayemchagua mwingine. Hivyo nimekuja kuleta uchungu wangu ya kwamba naomba sana wajumbe mnaoenda kupiga kura Dar es Salaam tarehe 21, tunawatakia heri, Mungu awasaidie, mkaone vema, mtuletee Mheshimiwa Antipas Lissu ambaye atakuwa mwenyekiti wetu katika nchi hii ya Tanzania kwa upande wa chama.